Hakimu wa mwisho. Najua hakuna utakayeishi milele duniani, hata kama unajiona mwema kuliko waliokufa. Tuonane kwa hakimu wa mwisho, wote wote tuonane huko. Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane, tuonane, tuonane bandarini, hata musio na kasoro kama wale, tuonane, tuonane bandarini, hata mulio na hekima kuliko akina Mbarikiwa, tuonane.
BARAKOA ndizo zinazosababisha watu wapate ugonjwa wa tatizo la kupumua. Hii ni sayansi itokanayo na akili kamili ama akili halisi. Kabla hujaanza kuudhika, kuchukia, nikupe mfano wa wazi ambao kwa akili halisi yoyote utakubaliana nami. Moja, kuna watu ambao tangu kuzaliwa kwa baridi yoyote huwa hatujifuniki shuka au blanketi kichwani kwa sababu tunashindwa kupumua vizuri. Je, tukifunika kitambaa puani kabisa mahali tunapopumulia, si kana kwamba ndipo tutashindwa kupumua vizuri na kuyalazimisha mapafu yajikute yanapumua kwa nguvu, yanafanya kazi zaidi ya uwezo wake kiasi cha kuyadhuru? Hiyo moja. Mbili, kuna lugha ambazo baadhi ya shule, baadhi ya wenye mamlaka, ili waonyeshe waonekane wanatenda kazi vizuri, kuna baadhi ya matamko zinatamkwa kwenye baadhi ya shule kwamba, na tunahisi ni kitu ambacho kinaweza kikaja kuenea kwa sababu nguvu ya korona na BARAKOA inazidi kukua, kwa sababu pengine imeshikiliwa na wanaoitwa wana mamlaka, ndio wenye nchi. Jambo la pili, je, huoni kwamba kweli BARAKOA zipo kwa ajili ya kusambaza ugonjwa ambao baadaye utaitwa wa korona, ambao ukishaugua utaitwa wa korona? Utakapomlazimisha mwanafunzi avae BARAKOA ambaye hata kutunza shati lake kwa siku hana uwezo, ndipo avae BARAKOA ambayo atatoa makamasi humo, ataipakapaka maandazi, mafuta na vitu vya aina nyingi, alafu hiyo BARAKOA ambayo sina hakika kama tuna uwezo na tuna uchumi wa kuvaa BARAKOA tatu nne kwa siku, kwa sababu inatakiwa ivaliwe ndani ya masaa 4 itupwe, ama sijui kama mnafuaga, sijui kwamba hey, wanasayansi mmetushika kooni, mmetushika pabaya. Sababu sasa hiyo sabuni itakayoenda kufua kama mnafua hizo hela, kama mnanunua, sidhani kama mna uwezo huo. Sasa mwanafunzi avae BARAKOA ambayo itakuwa na makamasi humo humo, itakuwa na mate humo humo, itakuwa na maganda ya miwa na biskuti na pipi na mandazi na nini, avae hiyo barakoa ili aridhishe wenye korona. Huoni huyu mtoto atapata tatizo la mafua ambalo ndo korona yenyewe? Huoni huyu mtoto atapata tatizo la kupumua, ndio korona yenyewe? Nachosema ni kwamba barakoa ndizo ambazo huleta ugonjwa wa kupumua. Sasa mimi nawasihi viongozi na mlio na mamlaka, ni kweli utendaji bora ni kumfurahisha mzungu, ndo utendaji bora. Putin aliwahi kusema Afrika haiwezi kuwa huru kwa sababu Mwafrika ukimpa pesa tu na ukamwahidi madaraka, ukamwambia kaue ndugu yako au watu wako, nitakuhakikishia madaraka na kukupa pesa hizi. Putin alisema Mwafrika na uwezo wa kwenda kumuua ndugu yake kwa ukatili kuliko ambavyo wewe ulitegemea, kwa sababu ya kumwahidi madaraka na kumwahidi vipesa kidogo. Ninajua wenye mamlaka sasa pengine kuonyesha ni mtendaji mzuri, ni mkuu wa wilaya, ni mkuu wa mkoa, ni waziri, kujionyesha unafanya kazi vizuri. Sasa hakuna kitu ambacho kinaweza kukuonyesha unafanya kazi vizuri kwa sasa, isipokuwa uonyeshe ni kwa namna gani utatumia mamlaka ulionayo kulazimisha cha kwanza barakoa, na hatimaye tuje tuingie kwenye kinachoitwa chanjo. Ila nakwambia uhai wa mama zako, uhai wa ndugu zako, uhai wa Watanzania una thamani kuliko cheo chako, una thamani kuliko utu wako. Si kana kwamba wewe hautakufa, si kana kwamba wewe hautakufa. Nakwambia hata wewe utakufa. Uhai wa ndugu zako, uhai wa dada zako, uhai wa mama zako, uhai wa jirani zako, uhai wa Watanzania una thamani kuliko cheo chako. Una thamani, una thamani. Kama hiyo ni kinga, lazima inatoka wapi? Nimesikia mkuu fulani unasema sasa stendi hakuna mtu kuingia mpaka barakoa. Kwa nini usivae mwenyewe? Kwa nini kama huu ni ugonjwa, kwa nini ugonjwa mpaka watu waseme, mpaka mseme nyie ni ugonjwa? Kwa nini sio ugonjwa unaoonekana kwa macho? Kwa sababu kwanza kabisa ni kitu ambacho huyu mtu mnaiga wazungu, mbona wamevaa? Wazungu wana teknolojia ya juu sana kwa matibabu ya juu sana. Na hivyo vifo vilienda wapi? Vifo vilivyo kwa sababu watu 4,000 kwa siku vilienda wapi? Si wangeishaisha, vilienda wapi? Kwa sababu chanjo yenyewe sio tiba, sio kinga. Wanachanjwa lakini bado wanavaa barakoa. Baadaye wameamua kutupilia mbali mibarakoa wao, na chanjo wamechanja hata 10% ya watu haijafika. Lakini kwa sababu ili wafurahi na viongozi walio juu yenu wafurahi, wewe ni kusimamia zoezi, ni kusimamia zoezi, uhakikishe watu wote wanavaa barakoa. Na kazi ya barakoa ni kumfanya mtu ashindwe kupumua vizuri na alazimishe mapafu yake yapumue kwa shida, yapumue kwa shida, mapafu yake yapumue kwa shida, na mwisho wa siku apate matatizo ya kupumua. Hii ni sayansi ya akili kamili. Hii ni sayansi kutoka mbinguni, na bila shaka hata wewe unafahamu pasina shaka, pasina shaka kazi ya barakoa ni kusababisha tatizo la kupumua. Sasa inawezekana wengine mumehakikishiwa Tiba ya kisasa baada ya kuingia hilo tatizo la kupumua ambalo baadaye mtaliita corona. Lakini waacheni watu, waacheni watu, waacheni watu wafe kwa hiyo natural death ambayo ikionekana unapinga ya makusudi unakufa kwa natural death ambayo wengine wakitaka wanaita corona. Tuacheni tufe kwa natural death, tuacheni, kwa sababu mbona Magufuli kafa, wengine wanasema corona, wengine wanasema natural death, wengine wanasema umeme ulifeli. Tuacheni tufe, tuacheni tufe, kote tutakufa, lakini msituue, msituue kwa sababu ya madaraka na vyeo mlivyo navyo, msituue. Na mwisho wa siku tutafia kwenye magereza yenu, tutafia kwenye magereza yenu, wakati mmeamuru watu wapige, maaskari wapige ili waondoe wabishi. Tutakufa wabishi, lakini tuonane kwa hakimu wa mwisho. Mimi naonya kama mtu wa Mungu, ninaonya, ninaonya. Sina mamlaka ya ulimwengu, mamlaka yangu hushuka kutoka juu. Ninaonya nyie mamlaka, nazionya. Kama mnaelimisha, elimisheni kiungwana. Hakuna sayansi ya kibabe namna hiyo. Hamtupendi kiasi hicho, hamna huruma nyie na maisha yetu kiasi hicho, hamna huruma. Tumieni gesi, acheni kupandisha kodi kwenye mafuta, acheni kupandisha kodi kwenye tozo. Tumieni gesi, tumieni bahari, tumieni mbuga za wanyama, tumieni madini, tumieni rasilimali zilizopo kuhakikisha tunaishi vizuri. Akili yenu na elimu yenu na mamlaka zenu zivumbue, zizalishe vitu kutoka huko. Tuone kweli mnatupenda. Nyie mnatupenda nyie, nyie. Wewe hutaki sisi tufe, wewe. Wewe hutaki sisi tufe. Wewe hutaki serikali iingie hasara kwa kununua mtungi wa gesi. Wewe usiniwekee mimi, usiniwekee. Silete nitafuta tusaini mali watu ambao tukikutwa na huo ugonjwa unaoitwa corona tusiwekewe mtungi wa serikali, tusiwekewe. Acheni nife. Heri wafu wafaao katika Bwana tangu sasa wapate kupumzika baada ya taabu zao. Mimi nawaonya, utakufa na wewe utakufa. Tutaonana kwa hakimu wa mwisho, tutaonana. Nasema maisha ya watu yana thamani kuliko cheo chako. Maisha ya watu yana thamani kuliko nafasi yako, yana thamani, yana thamani. Elimisheni watu hao, kama mnasema kweli kuna ugonjwa, waelimisheni. Hivi watu gani wote, 99% ya Watanzania hawaoni ugonjwa, kasoro uliye na nafasi, uliye na nafasi mahali fulani, wewe ndio unaona ugonjwa. Kweli sisi wote hawa watu mitaani, wote hawa ni pungwani. Watu wangeona ugonjwa kwa macho yao kweli wangefanya hayo ambayo inaonekana ni kinga. Wangeona. Sasa ugonjwa haonekani, wanaokufa hawaonekani. Mzee Magufuli anazika watu usiku, corona ipo, akafutilia mbali. Makaburi ni kuko wazi, nenda kafanye research, kuko wazi, kuko wazi makaburi, nenda kafanye research, wanakufa wangapi? Haya, kuna wenzetu jirani zetu Burundi hapa, wao mamlaka zote za juu hazishughuliki na vitu vinavyoitwa barakoa. Nadhani baada ya kufa Nkurunziza ilionekana watatishika na walitetereka kidogo, baada ya kaona hapana, uchizi ni uchizi, wehu ni wehu. Kuvaa barakoa ni wehu wa kutaka kuwakubalia wazungu kila wanachotaka. Wameachana nayo, wamekufa wangapi? Wamekufa wangapi? Mbona wapo tu. Sisi tumepita miezi mingapi? Miaka mingapi? Miezi mingapi? Mwaka na hatujavaa hayo madudududu hayo. Tumekufa wapi? Sasa mimi ninachoona, kama nyie mnaiona, kwa sababu nyie si mno, nyie, wewe kupata cheo na nafasi fulani, wewe si una akili sana? Wewe si una akili sana? Una akili sana. Sisi wengine zero brain. Haya, elimisha watu. Usitumie ubabe. Hakuna sayansi ya kibabe kiasi hicho.
Huko kulazimisha watu wavae barakoa ni kuwafanya wapate matatizo ya kupumua. Na kuna watu wajinga wajinga, natumia Biblia, nimesikia nasema kwa mcha Mungu vaa tu barakoa, kwa sababu hata ikiwa na madhara hakuna cha kukufisha, hakuna cha kukuua. Mtu wa Mungu, navaa barakoa kwa imani. Imeandikwa pia, usimjaribu Bwana Mungu wako. Yeye aliyeweka upumue, aliweka vipimo, aliweka kinga zote. Ndio maana hiki kichwa, baridi yoyote inayopiga mwili, hiki kichwa ni cha moto full time. Baridi yoyote inayopiga mwili, ameweka kinga zote. Kina ngozi ya kawaida, lakini chenyewe baridi huku kote tunajifunika hii tusipigwe na baridi, chenyewe ni cha moto. Humu kuna filter za kutosha ambazo haziwezi kufanana na kitambaa kilichotumia kemikali kutengenezwa. Kitambaa ambacho kinafuliwa kwa kemikali haviwezi kufanana hata kidogo. Sasa Mungu alikuumba akakuweka muonekano wake, akaacha sura kama reception ya kuonyesha uungu wake na uwezo wake, akataka isifunikwe hiyo sura ili wanyama na ulimwengu uweze kujua huyu ndiye aliyeumbwa kwa mfano kwa sura ya Mungu. Wewe unaamua kufuata kinachoitwa kujikinga, wakati bakteria wenyewe ni wadogo kuliko matundu ya kitambaa. Sembuse kirusi ni kidogo zaidi. Haya, nenda. Huyu mtu ukimvalisha kitambaa hapumui, anapumua. Huo ugonjwa unaingia kwa njia gani? Kwa njia gani? Si mmesema kwa hewa? Kwa hiyo akivaa kitambaa hapumui. Akivaa kitambaa pumzi ya ndani haitoki. Najua kwa hewa mpaka mnajichanganya, mnaanza kwa mate. Hamzini nyie. Hiyo social distance mmeweza kwa mate, jasho ile mmeweza. Kwenye ndege mbona mnakaa level city zote? Eh? Kwenye mabasi mbona mnakaa siti zote? Hamjasema kwenye siti ya watu wanne kwenye ndege ile ya katikati, zile ndege kubwa wakae wawili, huku waliko wawili wawili akae mmoja, huku akae mmoja, au watatu akae mmoja pale katikati ya wawili ili wasibanane. Pale hamna jasho ambalo mnakutana pale kwenye ndege, hamna. Mwingine anasema hata ukinidunga chanjo wanakudunga katika jina la Yesu, hakuna kitakachokudhuru. Nakwambia imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Maandiko hayo yako wazi kwamba mtakunywa cha kufisha hakitawadhuru. Maana yake haikuwa mtaanza kuangalia kila palipo na sumu mnaenda kunywa, haitawadhuru. Otherwise ungesikia Yesu alikuwa anaenda kuchukua nyoka, anawatafuna hawatawamdhuru, anatafuta sumu ya panya. Iko wapi sumu ya panya jamani? Hakuna kitakachowadhuru. No, ni pale utakapotegwa isivyo. Kama tunapo uwe mtakatifu kweli, uwe mkamilifu kweli, sio nyie wa magumashi nyie. Waoga kufungwa, waoga kupigwa, waoga kuuawa kwa ajili ya imani na Yesu aliyewalinda na kuacha kuwa hai mpaka mlipofika. Naanza kuingiza imani za kipumbavu. Eti utadungwa sindano, chanjo hiyo kwa jina la Yesu haitaenda kutimiza makusudi yako. Wewe utadungwa tu ili upate certificate. Mwana wa joka wewe, mwana wa ulimwengu unayehitaji ulimwengu kuliko uhai wako, itakufaidia nini kupata ulimwengu wote ukapata hasara ya nafsi yako? Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya tabu zao. Kubali kufa ikiwezekana, kubali kufa, kubali hasara, lakini sio rahisi hivyo. Ninaonya kwa jina la Mungu, ninaonya. Hii ni sayansi ya mbinguni, hii ni sayansi ya mbinguni, na bila shaka sayansi ya mbinguni ni akili halisi aliyozaliwa nayo mwanadamu, hatumii akili ya wazungu. Bila shaka hata wewe umejua kwamba barakoa inasababisha matatizo ya kupumua, kwa sababu wengi huwa hatufuniki shuka kichwani au blanketi kwa sababu nashindwa kupumua vizuri. Sembuse ukiweka hapa. Asante Mungu, anayetulinda, ila tusiendelee kumjaribu. Mungu ametulinda, tumemjaribu kwa vingi, tumeitikia vingi. Mawazo na makusudi walio nayo wazungu ni kuteketeza Waafrika. Ni kweli wataanza sisi wabishi wabishi, wataanza tunaoonekana wadogo wadogo, lakini mzungu hatakuwa ana amani akijua nyie mmehusika kuteketeza jamii yenu. Atajua na nyie mnajua kabisa mtakuja kumchukulia hatua, atawamaliza. Tutatangulia sisi tu, mtatumia polisi, mtatumia magereza kutisha, kupiga, kufunga wabishi. Watauawa, watakufa. Iliandikwa kwenye Biblia. Hii ndo tunaingia kwenye dhiki kuu. Ko mtapiga, mtafunga, mtafungia biashara, mtatesa watu, lakini hamtakaa milele, hamtakaa milele, nanyi mtakufa. Onyo langu ni hili, acheni kila mtu afanye kwa utashi wake. Nyie hamtupendi, nyie mnapenda vyeo vyenu. Wakati wa Magufuli wote sehemu kubwa mlisema korona sio ugonjwa. Kwa nini? Ulikuwa unalinda cheo. Magufuli kaondoka, kaja Samia amesema korona ni ugonjwa, wote mmeshaelekea korona ni ugonjwa. It means hamtumii utashi wenu kutetea, kupigania, kusimamia mambo ambayo mnaona ni kweli au si kweli. Nyie mnachotumia ni ulaji wenu, cheo kiwe salama, heshima yenu, finish. Msituambie mnatupenda, mnataka tusife. Tafadhali, kwenye eneo la korona tuacheni tufe, tuacheni tufe. Kama mnajua korona ipo na mnatupenda, shaurini, tuambieni madhara, waambieni watu hayo madhara, na ifike mahala kila mmoja kwa kutambua mwenyewe, kwa kuona mwenyewe, achukue hatua hiyo. Lakini sio hiyo mnaanza lazima shuleni, lazima stendi asiingie mtu, lazima ofisini asiingie mtu, lazima, lazima barakoa, lazima. Nataka kusababisha matatizo ya kupumua nyie. Hatujafika hapa kwa mkono wa barakoa, hatujafika hapa kwa mkono wa wazungu, hatuishi kwa hisani ya Marekani, tunaishi kwa hisani ya Jehova aliye hai. Unaishi kwa hisani ya Marekani, ishi hivyo. Sisi tunaishi kwa kutumia magimbi, maharage tunayolima wenyewe, na hata tusafirishe tutafuata kwa miguu. Wasitumia hayo mafuta na teknolojia yao. Kwanza akili kubwa tunayo humu, kadri watakavyotubana ndivyo tulivyo na uwezo wa kuvumbua vingi. Shida huleta maarifa. Najatokee tu mtawala, funge hii mipaka, hakuna kutoka wala kuingia, hakuna mzungu kuingia wala Mwafrika kutoka. Utaona utakavyokatisha miaka 150, 170, 200, 120. Watu wana nguvu zao. Wazungu ambao usiku na mchana wanaanza kutuua, ndio ukasema wazungu wanatupenda. Wao wenyewe wamevaa mibarakoa mpaka wamechoka kule, baadaye za free. Ameona sasa moto umeshashika kwa walio walenga. Wavae barakoa, wachanje, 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 ndio waje wafe kifo cha mende. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani, anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya tabu zao. Maranatha,